Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Tena katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ameona vyema tuweze kumjifunza yeye, sisi ambao ni wadogo sana. Ni kweli pasipo Mungu kutuinua tusingeweza. Ni yeye ametuinua na ameturejesha tuweze kupata kitu ambacho kitatufanya sisi tulio wadogo tuweze kukua na tuweze kukulia wokovu na familia zetu ziweze kuwa na furaha. Wazazi wanapotuona wafurahie na kumtukuza Mungu. Rafiki yangu, sitachoka kukuita. Jamani, mnasemaje kwa Big Sister? Big Sister yeye alisema, "Pastor, naweza nisiweze kufanya mambo mengine, lakini kuomba naweza." Na kwa sababu anaweza, nami nasema kwa kuwa ameona vyema kubariki, na mimi nitamuita abariki mpaka atakapotokea mwingine naye aseme na mimi. Sijui atakuwa ni big brother, sijui atakuwa ni big sister mwingine, lakini Mungu ambariki sana big sister. Big sister, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuongoze tena kwa ombi.
Tuombe. Baba Mungu, asante kwa siku ya leo. Mbariki Mchungaji Lugoye anapoenda kutusomesha masomo haya yaweze yakatujenge Kikristo kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri pia unapokuwa unachagua shule ya kumpeleka mtoto, mpeleke katika shule ambayo mtoto hatajifunza tu elimu ya dunia, lakini pia maadili yake yatajengwa na atazidi kumkulia Kristo. Makongo Juu pia kuna shule ya awali inaitwa New Start. Ni shule ambayo inawaelekeza watoto wanakuwa sio tu kukua kiakili na kimwili na kielimu, lakini wanakuwa kiroho. Wanakuwa na hamu ya kuongea na Mungu siku kwa siku, wakiukabili ulimwengu na shughuli zake jinsi zilivyo, huku akimtegemea Mungu tangu wakiwa wadogo. Makongo Juu ina shule inaitwa New Start. Kwa wale wote ambao wanataka watoto wao waweze kumjifunza Mungu na kupata elimu bora, tafadhali mlete mtoto katika shule ya New Start. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimekuja. Nami nimekuja ni jina la binti ambaye anapenda kumwimbia Mungu. Anaitwa Na Mimi Nimekuja. Wangapi wanamfahamu Na Mimi Nimekuja? Kama yeye amekuja, na mimi nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Na mimi nimekuja, njoo umwimbie Bwana. Wakati huo marafiki zangu, jiandaeni mje mchukue kitu hapa. Akimaliza tu Na Mimi Nimekuja, na nyinyi mnakuja mnajipanga hapa, mnachukua vitu, tunaanza. Kumbukeni ya kwamba je, kuna tumaini baada ya kifo? Jana tumeona Mungu amemuumba mwanadamu, kaumba mwili, alafu kapulizia pumzi ya uhai puani, alafu mwili ule na ile pumzi ikafanya mtu akawa nafsi hai. Tuliangalia jana, tukaona pumzi ya uhai ni roho ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu, na tukaona kwamba mtu akifa mwili unarudi mavumbini ambapo umetwaliwa, na roho inamrudia Mungu. Tutaangalia inamrudiaje Mungu kwa namna gani, lakini je, liko tumaini baada ya kifo? Wangapi wanapenda misiba? Mimi napenda misiba, na kuna msiba ninaosubiri kwa hamu. Wangapi wameisha kuwa na hamu ya kusubiri msiba? Na leo mtajua ni msiba gani naosubiri. Je, lipo tumaini baada ya kifo? Lakini mimi nausubiri msiba. Na mimi nimekuja karibu.
Kifo Kimenitenga na wazazi, kifo kimenitenga na wapendwa. Ingekuwepo mahakama ya kifo, ningepeleka malalamiko yangu. Kifo kimenitenga na wazazi, kifo kimenitenga na wapendwa. Ingekuwepo mahakama ya kifo, ningepeleka malalamiko yangu. Oh Yesu niokoe, oh Yesu niokoe, oh Yesu niokoe, maana kifo kimenitenga na wazazi. Kifo kimenitenga na wazazi, kifo kimenitenga na wapendwa. Ingekuwepo mahakama ya kifo, ingepeleka malalamiko yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ingekuwepo mahakama ya kifo angepeleka malalamiko yake. Nilikuwa nikimhoji kabla ya yeye kuja hapa, nikamwambia huu wimbo unaoimba nani ametunga? Akasema mimi mwenyewe nimeutunga. Kwa hiyo ametunga yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anazo nyimbo nyingi ambazo huwa anatunga kumwimbia Bwana. Na yule aliyeimba jana alikuwa ni jana juzi, alikuwa mdogo wake. Sasa gawaneni haya, kila mmoja achukue puto. Kila mmoja achukue. Wagawie kila mmoja. Kila mmoja. Moja moja, sio yote. Moja moja. Chukua lolote tu. Lolote tu chukua. Ehe. Okay. Mmetosha? Bado huko? Haya, patie kule. Sawa. Kila mmoja ana puto. Basi waliopelea naombeni mje msimame hapa. Nyinyi mtakuwa majaji. Sawa eh? Aya, nikisema 1 2 3, puliza puto lako unavyoweza. Alafu jaji utahesabu taratibu 1 2 3 4 5 6 7. Alafu utasema stop. Aya, jaji utahesabu mpaka 7, alafu utampatia jaji mwingine akisema stop, una stop. Sawa? Okay. Mko tayari? Sio to. Ehe. Haya, anza kupuliza.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop.
Good. Haya, lifunge vizuri. Umepuliza likapasuka? Ha? Huwezi. Big sister amesema mimi siwezi. Basi wewe simama na wewe utakuwa jaji. Jaji mwingine big sister, simama hapa juu. Hilo lishike. Haya, funga vizuri. We acha. Isipokuwa mmoja tu, na wewe njoo huku. Haya. Anapuliza yule. Haya, puliza. 1 2. Haya, anza. 1 2 3 4 5 6 7. Funga hapo hapo. Okay, sawa. Umepuliza?
Ndiyo.
Wewe huyu huyu.
Ndiyo.
Haya. Simama hapa. Haya, na wewe nakupa nafasi ya mwisho, puliza. 1 2 3 4 5 6 7. Funga. Haya. Na wewe funga. Uwezi ukafunga. Haya.
Mmoja amsaidie hapo kufunga, big brother. Msaidie kufunga. Haya. Kubwa ni la nani? La yule nani? Ehe. Haya, we mwenye kubwa lirushe juu. Basi lirushe, liache. Liache. Ehe, liache, liache. Liache, usilipige, liache. Liache, liache. Liache, liache. Safi. Haya, ambaye linafuata kwa ukubwa liko wapi? Ila hapa. Okay, safi. Sasa ninaomba kila mmoja achukue, na wewe la kwako lichukue. Nimeona ambapo umeliwekea upepo limeenda juu, lichukue, puliza mpaka lipasuke. Haya, na hesabu Na hesabu tena.
Siwezi kufungua.
Uweze kufungua.
Ndio.
Nani huyo? Aha, huyo yuko vizuri. Haya, mwingine apulize lipasuke. Kama utaweza, puliza mpaka lipasuke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umeshindwa. Basi, haya, toeni upepo. Toeni upepo. Toa upepo. Toa upepo. Aha, safi. Aha, safi. Ninaomba mniambie upepo mlioupuliza umerudi wapi? Ha?
Kwa Mungu.
Huu upepo ulioupuliza ulitoka huko ndo ukaja yani umerudije huko? Yani upepo umeenda wapi?
Hewani.
Hewani, eh? Haya, mwingine wewe wakati unatoa upepo umeenda wapi?
Kwenye atmosphere.
Kwenye atmosphere. Oho. Na wewe kuna mtu anaweza kusema upepo wangu sasa hivi uko sehemu fulani. Anyoshe mkono. Upepo wako uko wapi?
Kwenye puto.
Aha, kwenye puto toa upepo. Sasa na wewe tutatoa tofauti, sawa? Aha, upepo wako umeenda wapi?
Umetoka?
Uko wapi?
Sijui.
Basi simameni hapa, nitawaambia kitu. Huwezi ukasema roho inaenda kuna sehemu fulani inaenda kutunzwa, kwa sababu aliyeitoa ni Mungu. Hakuna sehemu fulani kuna roho zinaenda hizo hizo hizo. Roho ya John hiyo inaingia, roho ya Anthony inaingia, ni pumzi ya uhai. Na pumzi hiyo mwandishi anaposema nayo roho inarudi kwa Bwana, kwa sababu aliyeitoa ni Bwana na yuko sehemu yoyote, roho inafanya nini? Pumzi inafanya nini? Huwezi ukasema iko sehemu fulani, kama ambavyo pumzi hii ukiitoa leta, huwezi ukasema sasa hivi imeondoka imerudi hapa. Hapana. Kwa hiyo hakuna sehemu fulani ambapo pumzi au roho inatunzwa. Sasa sikieni vizuri. Je, lipo tumaini baada ya kufa? Sasa sisi watoto tufanye nini? Watu wanakufa. Nani ambaye hajawahi kufiwa? Mimi nimefiwa. Nimefiwa na watu wengi sana, hata wewe. Okay. Okay. Sasa marafiki zangu, naombeni tukae chini. Tukae chini. Na mimi nitakuwa nakuja nakaa hapa kidogo. Oya. Nichukue na kaka kitabu kangu tuwe tunapiga story. Si mnaona? Sasa je, kuna tumaini lolote baada ya kifo? Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 maandiko yanasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, sikieni hapo, Yesu alifanya nini?
Alafu akafanya nini? Katika Zaburi 116 mstari wa 15 inasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kumbe watu wakifa wanaomwamini Mungu, mauti yao ina nini? Ina thamani. Umeshawahi kuona kitu cha thamani? Nani ameshawahi kuona kitu cha thamani? Kama nini?
Dhahabu.
Dhahabu inanunuliwa kwa shilingi 100. Inanunuliwa kwa shilingi ngapi?
Milioni huko.
Milioni nao huko. Yaani maana yake inanunuliwa kwa pesa nyingi sana kwa sababu ni ya thamani. Ulishawahi kuona gari hili gari ambalo limetengenezwa na wazungu, hilo gari na gari la boksi, lipi lina gharama?
Gari lililotengenezwa na wazungu.
Nissan ina gharama kuliko gari ambayo nitatengeneza mimi la boksi.
Ndiyo.
Yes, ndio, kwa sababu la boksi, nani atapanda kwenye gari la boksi? Tukilitengeneza hata hapo chuo kikuu hatufiki. Sasa ina thamani sana mauti ya wacha Mungu. Watu wakifa katika Kristo wana thamani. Sikiliza, kuna kitu kimoja hapa kinasema hivi. Nikasikia katika Ufunuo 14 mstari wa 13 anasema hivi, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika, maana taabu zao hupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kumbe watu ambao wanakufa katika Bwana, maandiko yanasema heri. Maana ya heri maana yake ni kwamba wamebarikiwa. Kumbe ukifa katika Bwana unabarikiwa. Sasa tumaini liko wapi? Naombeni msikie neno hili sasa. Katika Yohana 5 mstari wa 28 inasema hivi, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ngoja niwaambieni, wote waliofanya mema kuna siku wataisikia sauti ya Yesu, watatoka makaburini. Wote waliokuwa wanamwamini Yesu wakafa, muda sio mrefu Yesu anapokuja wataisikia sauti yake, watafufuka. Lakini kuna ufufuo wa aina hizi mbili. Kuna ufufuo wa uzima na kuna kufufuka kwenda kwenye hukumu. Waliotenda mema wanafufuka kwa ufufuo wa uzima. Waliokuwa wanafanya mabaya ufufuo wa hukumu. Nani anapenda kuhukumiwa? Nani anapenda kuhukumiwa? Nani anapenda awe na uzima? Tena uzima huu nikwambie, uzima wa kutokufa. Yaani kuna siku inakuja, ngoja nikwambie kitu. Watu wanasema kwamba kila mtu atakufa, si ndio? Sio kweli. Kuna watu wengine hawatakufa. Sio wote watakufa. Wanasema kila mtu atakufa, kila nafsi itaonja mauti. Sio kweli. Wewe nani ajuae? Labda huyu big sister hawezi akadedi. Mpaka Yesu anakuja, big sister yupo. Huyu anatokea mbinguni, big sister yupo. Wengine tumededi, tunafufuliwa tukiwa tumevikwa kutokufa, na big sister naye kufumba na kufumbua, big sister naye anavikwa kutokufa. Sio wote watadedi. Biblia inasemaje? Aha, sikia sasa hapa. Ninapenda hii. Wathesalonike wa kwanza 4:16. Sikia, ina mambo mazuri. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Aha. Kumbe lipo tumaini. Kinachohitajika ni kwamba mtu akifa afe katika nani? Afe katika Kristo. Kwa sababu waliokufa katika Kristo wamelala. Hivi ushawahi kumlilia mdogo wako aliyelala? Mama, mdogo wangu amelala na mwamsha, amelala na koroma. Ushawahi kulia? Hapana.
Unaenda kwa mama, mdogo wangu amelala, mwamshe. Sasa wote wanaokufa katika Kristo huwa wanalala. Atakuja atawaamsha mwenyewe. Ninapenda hiyo. Na mimi naamini kuna siku inakuja nitawaona marafiki zangu waliokufa katika Kristo. Nitamwona na mzazi wangu mmoja aliyekufa katika Kristo, mama yangu, naye alikufa katika Kristo. Najua nitaonana naye siku hiyo atakapokuja Yesu. Alafu nitakwambia, mama, yani, ulilala usingizi muda mrefu, lakini leo nimefurahi tumeonana tena. Tutawaona na wengine wote wanaosikia wakina Adamu tutawaona. Siku Yesu akija, wote waliokuwa wanamwamini Mungu watafufuliwa. Mpaka Adamu, mpaka wakina Daudi. Nani anapenda amuone Samsoni? Mtu yani mbavu mtu, bonge ya mtu. Mungu amempa nguvu ya kutosha, naye tutamuona. Mpaka Musa alienda mbinguni. Tutaonana naye huko mbinguni, alifufuliwa. Enoch ndio. Enoch alikufa akafufuliwa. Enoch naye, Enoch alipaa. Enoch, ngoja niulize swali. Wangapi wanamfahamu ambaye ameishi miaka mingi kwenye Biblia? Anaitwa nani? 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 Kuna mmoja aliishi miaka 960 na ngapi? Na 9. Anaitwa nani? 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 Metusela. Metusela hajaishi miaka mingi. Kuna kifaa kimoja, ngoja niwatajie vifaa viwili. Kuna mmoja tangu amezaliwa hajadedi mpaka leo. Anaitwa Enoch. Tangu alipozaliwa hajadedi. Mungu akamchukua akaenda mbinguni. Ana miaka mingapi?
Mengi.
Mamiaka mengi. Haya, ngoja nikuulize tena. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Elia. Elia, Mungu alituma chariot ikaja ikamchukua, farasi wa moto na gari la moto. Wanashuka kutoka mbinguni, wanashuka, farasi wanawaka moto, gari linawaka moto. Wewe usafiri ukija unagoma, hata ukipewa lift unagoma kupanda. Alikuwepo rafiki yake alikuwa anaitwa Elisha. Elisha akamwambia, mzee, na mimi niende, gari la moto farasi wa moto, unabaki tu unaangalia, mwenye kuhusika ndo anapanda. Wewe ukiitwa kwenye gari la moto unaweza ukapewa lift?
Hapana.
Aha, likakaa hapo pembeni ya Yordani, alafu Elia akapanda akaondoka. Tangu amezaliwa hajadedi. Ana miaka mingapi?
Mingi.
Aha. Sasa kumbe na hata hapa kuna wengine hawatakufa. Ngoja tuangalie maandiko yanasemaje. Sikiliza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 51, 52 na 53. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Sasa kuna kitu ambacho niliwaambia, napenda msiba. Kuna msiba mmoja na ungoja na usubiri kwa hamu. Siku ya huo msiba nitapiga vigeregere. Ushakuona mtu anapiga vigeregere msibani?
Hapana. Hapana.
Ushakuona mtu anapiga vigeregere, anashangilia msiba, anafurahia kabisa, amededi.
Hapana.
Msiba, wewe unafahamu msiba wa nani watu wanashangilia?
Marehemu.
Marehemu. Sasa marehemu nani huyo? Big sister tulia eh?
Sijui.
Safi. Anasema sijui, ngoja niwaambieni. Wangapi wanapenda kujua msiba ambao Pastor Lugoye atashangilia? Mimi Pastor Lugoye mimi nitafurahia na kushangilia. Mnataka kujua huo msiba?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Sikiliza sasa. Wakorinto wa kwanza 15:54 55. Sikiliza hapa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushindwa. Kuwapi Ewe mauti, kushinda kwako u wapi? Ewe mauti, uchungu wako. Siku ambayo kifo kikifa nitashangilia. Wangapi wanapenda kuhudhuria kwenye huo msiba, kifo kikifa afu kinapotea, hakipo tena, hakuna mtu atakaye dedi. Wangapi na wenyewe wanapenda wanaongoja msiba kwa hamu? Wanyoshe mikono. Tusimame. Kuna misiba na misiba. Hii misiba ya hapa tutahuzunika, lakini msiba huo hatuhuzuniki, kifo kikifa. Wangapi wanasema Yesu nisaidie mimi mtoto mdogo niwe pamoja na wewe, nisiogope kifo, nisiogope chochote, nikutegemee wewe, kwa sababu wewe ni zaidi ya kifo. Wanyoshe mkono, tunakwenda kusali. Aya, tukiwa tumenyosha mikono tuombe. Baba Mtakatifu, tupe ujasiri sisi tulio watoto wadogo, na siku hiyo tushuhudie kifo kikifa na sisi tukiwa tumevikwa kutokufa, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awatangulie.